Yes, nimebahatika kufika Zuri, nimekutana na mtu mzuri kweli. Mrembo, si ndio? Bwana, mimi naitwa Anko Mipango, si unaitwa nani?
Naitwa Vivian.
Vivian. Bana, mimi na maswali yangu kidogo na natamani sana kusikia nini unawaza, si ndio? Kabla tujaendelea, una miaka mingapi? Swali gumu kidogo ili, una miaka mingapi?
Miaka yangu? Kwa nini yani umeuliza miaka yangu?
Maswali yanatakiwa yaendane na umri, sienga kuuliza maswali ya wazee, kumbe ni binti. Una miaka mingapi?
Kwani kuna ulazima sana kukwambia miaka yangu?
Natamani kujua, tuanzie hapo, una miaka mingapi?
Okay, nina miaka 21.
21. Una mtoto?
Ndio.
Umempata lini?
Nikiwa na miaka 19.
Umempata mtoto ukiwa na miaka 19. Ni umri fulani hivi ambao jamii kidogo kama inastuka kama umeanza mapema. Au ni changamoto gani ambazo umepitia kupata mtoto ukiwa na miaka 19?
Changamoto ni, si unajua tena baadhi ya ndugu, hata wazazi wangu wenyewe wakanichukulia, yani hilo swala hawakulipokea vizuri. Kwa baadhi ya ndugu akawa ananiona kama mimi mtoto yule mwenye nimeanza mambo mapema na mambo mengi, yani kwa hata mimi nikaa ni muoga sana. Yani nikaa sina ujasiri, nikatamani nitoe hiyo mimba.
Hapa Vivi katusisitiza jamani, tuboreshe huduma, yani vituo vya huduma, elimu, si ndio? Mtu akishakosea sasa asiendelee kukosea. Nashukuru sana Vivi, nashukuru sana Vivi, ulikuwa na Anko Mipango. Asante.
AMUA UZAZINIMIPANGO.